Nimekutana naye kutokana na kumpata, imetokana na kufanya kazi na Nandy.
Okay.
Kwenye video ya Nibakishie.
Mhm.
Ile video mimi ndo nilimstyle Ali. Scene zote zile alizocheza. Kwa hiyo nilivyopeleka zile nguo, kwanza alikuwa surprised jinsi nilivyozipeleka zile nguo, kwa sababu nilipeleka nguo zilikuwa yani chache tofauti na mastylist wengine waliokuwa wameenda pale.
Mm.
Mastylist pale wakienda wanabeba masanduku, wengine mabegi, yani yamejaa vitu.
Mm.
Lakini mimi niliambiwa seti, niliuliza seti ziko ngapi, nikaambiwa seti ziko 4.
Mm.
Na hizo seti zitafanyika wapi na wapi na wapi, nikaambiwa seti moja ni sehemu ambayo kama wanakunywa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi nilienda nikachukua nguo moja moja, yani kila set nilichukulia nguo, sikuweka extra kwa sababu nilikuwa naamini kile nitakachokipeleka kitamfaa na atapendeza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipopeleka zile nguo, yeye mwenyewe alikuwa surprised kwa sababu nilipofika aliniuliza, "Vipi wewe ni nani?" Nikamwambia mimi ni stylist wako kwenye video. Akaniuliza, "Mbona hujakuja na nguo?" Nilikuwa nimebeba mfuko mdogo tu.
Mm.
Nikamwambia ndo nguo zako ziko humu. Yaani kwanza alishangaa na hisi labda hajazoea.
Mm.
Alafu nilikuwa nimevaa zangu yani alikuwa na nguo kubwa yani kama yani unajua eh?
Mm. Eh.
Ehe. Akaniuliza, "Kwa hizi ndo nguo zangu?" Nikamwambia ndio. Alivyoenda akajaribu. Kila nguo aliyojaribu ilimtosha.
Okay. Mhm.
Zote. Yaani hakuna nguo ambayo aliniambia unajua hii sasa itabidi tubane au tufanyaje. Nguo zote zilimtosha. Ile siku ndo akaniambia you are so smart.
Mm.
Akaniuliza, umewahi kufanya hii kazi sehemu yoyote ile na nini na nini? Nikamweleza kama sijawahi. Mimi nauza tu nguo, Nandy ndo alikuwa anani trust namvalisha na nini. Kwa watu walivyokuwa wanaona kwamba anakuwa Mnyamwezi anabadilika, ndo Nandy akaamua kwamba okay, kwenye hii video mimi nakupa wewe kazi, mvalishe Ali.
Mm.
Mimi kwanza Nandy alivyonipa ile kazi nilikataa.
Okay.
Being honest, nilikataa kabisa.
Kwa nini?
Na nilikuwa yani naona tu sitoweza. Unajua competition ya watu wanaowavalisha, unaona kina nani hao mnawajua, siwezi kuwataja.
Mm.
Kwa hiyo alivyoona Nandy akaniambia you can.
Mm. Mm.
Nilivyoenda pale, he's very friendly. I was like, wow. Sikutegemea kama it's going to be this way.
Mm.
Kwanza aliniuliza unataka nijaribu, unataka niwe na wewe hawa watu wakiwa kama nyinyi mlivyokuwepo hapa ndo ma designer walivyokuwepo. Kwa hiyo aliniuliza unataka ni try hizi nguo na hawa wakiwepo au unataka uwe peke yako?
Mm.
So I was like nataka kuwa peke yangu.
Jibu likawaje? Ehe.
Nilimwambia nataka kuwa peke yangu. Yeah, nilimwambia I want to be alone.
Eh.
Akaniambia sawa, no problem.
Eh. Au baada ya kubaki wawili tuambie stories zilizoendelea huko.
Nothing. Ndio hivyo nilimpa nguo akavaa. Alivyovaa ametry. Baada ya siku mbili tukaenda location.
Okay.
Na kwenye location mimi sikuwepo. Wao walikuwa wameenda kushoot mbali huko Kimbiji.
Mm.
Mimi nilikuwa nipo huko, lakini nilipigiwa simu kwamba Ali amesema hawezi kufanya video mpaka stylist wake awepo. So I was like, oh really? Okay, fine. Na kuna kitu kimoja tu walikuwa wanahitaji. So nilitoka huku na bodaboda mpaka kule ni 50,000.
Mm.
Nilitoka huku nikaenda mpaka kule. So I was very proud kufanya naye kazi, and actually sio kitu rahisi kumshawishi kwamba mimi siko kama watu wengine au nini. Mimi nimekaa naye yule kaka almost mwaka na miezi kama 7. Sijawahi hata kujisnap, hata kupiga naye picha, hata kufanya chochote. Nilikuwa tu hata nikikutana naye ni boss fresh, kazi kazi over.
Okay. Sawa, ile ilikuwa ni video ya Nandy. Ikawaje yaanze kukutaja?
Baada ya ile video walivyo post post pale nini, kuna siku tu alikuja akanicheki tena.
Mm.
Alikuwa anakaribia kufanya nadhani ile album yake ya Only One King.
Mm.
Alinicheki. Akawa ananiambia kuna video nataka ufanye wewe, style wewe na nini.
Mm.
Utaweza?
Mm.
Nikamwambia yes nitaweza. Lakini muda ule mambo ya chuo pia alikuwa ananichanganya sana. Kwa hiyo nilikuwa na huku nafanya huku, huku nafanya huku, huku nafanya huku, nafanya huku. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa sababu ya album, lakini pia ndugu zake ambao wale ndugu zake ni rafiki zangu sana.
Mm. Okay.
Yeah, so na hiyo pia ilisaidia.
Okay. Sawa. Kuna changamoto yote ambayo ulikutana labda kufanya kazi na mtu kama yule?
Of course changamoto ni kubwa sana.
Mhm.
Before sijafanya kazi na Ali, sikuwahi kuandikwa sehemu yoyote ile mtandaoni.
Mm.
Baada ya kufanya kazi na Ali, yani ile siku ambayo amenitag, kesho yake, oya, I was like, huyu ni mimi au ni?
Mm. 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 Nani sasa? Yaani oya vipi yani?
Yani I was like, he? Yani nilikuwa natumia mpaka mamangu ananiambia, sasa mwanangu, wewe wameandika kwamba hadi umetumia cheti cha mtu mwingine kusoma.
Mm.
Au mimi mama yako sijui. Mama mwenyewe ananiuliza, mama, mimi sielewi. Na niwe mkweli nisiseme kwamba mimi nilikuwa strong, nilivyokuwa naona vile vitu nasema watajua wenyewe. Nililia, yani I was like, no, this is not me. Kwa nini mtu anaandika kitu kama anakujua?
Mm.
Unaambiwa mara umetembea na konda, umetoka Bukoba umekuja na basi, sijui kisa unatembea na konda, mara una ukimwi. Yani alo, vitu kibao. I was like, okay fine.
Okay.
Mpaka nikafanyaga test ya HIV live.
Really? Kwa kusikia maneno?
Yeah, on Instagram. Yeah, I was hurt. Nilikuwa sielewi na huwezi amini mtu alionipa mimi nguvu ya kwamba stop hivi vitu ni Ali.
Mm.
Alinipigia simu akaniambia, "Niffer, nimeona kila kitu kinachoendelea mtandaoni and you have to know umefanya kazi na mtu ambaye ni A artist. So hivi vitu vitakuja. Chukua udhu, soma dua, live your life."
Okay.
That's what I did.
Inawezekana zile zawadi ambazo ulikuwa unaposti zinatoka kwa Ali, eh?
No.
Zile nguo za Kiislamu Islam zile ulikuwa.
No. Zile mimi nimenunua mwenyewe.
Ah, kweli?
Yeah.
Ah, si ulikuwa unasema shemeji katulia.
Sijai kusema.
Okay, sawa. Okay, sawa. Unahisi kwa nini wasichana wakiwa karibu na watu kama akina Ali, mastaa wa A-list ya wasanii kutoka Tanzania, wanahisiwa wanatembea nao au wanakuwa nao kwenye relationship?
Sisemi kwa nia mbaya, lakini ninachoweza kusema Alikiba anajulikana, mimi sijulikani. Sijui unaelewa. Watu wametangulia kumjua yeye before hawajatujua sisi sasa wasichana ambao tunaonekana kama wasichana wa Instagram. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna type labda za wale wasanii, kuna type za wanawake ambao wanawapenda na watu labda wanajua. Kwa hiyo wakikuona na wewe ni type ya mwanamke ambaye Ali anaweza kadate naye, lazima watakudoubt hivyo.
Okay.
Sijui unaelewa.
Yep.
Kuna watu wengi sana ambao wamefanya kazi na yeye, wao hawakuwahi kuandikwa. Sijui unaelewa.
Okay. Kwa maana hiyo sasa, wewe ni type ya mwanamke ambaye anaweza kadate na Ali.
Why not?
Okay? So you can.
Yes. Yes, I'm smart.
Okay.
I'm a Muslim.
Wow.
I'm hardworking. Sio tu Ali, ni mwanaume yoyote, yani ni mwanaume yoyote ambaye amekamilika na ana akili timamu.
Mume wa mtu lakini. Yeah.
Lazima atataka kuwa na mwanamke ambaye yuko form. Ina maana mwanaume akishuka, mwanamke ana uwezo kushika usukani na kaendesha familia mpaka mwanaume atakaporudi juu.
Okay.
Kila mwanaume anahitaji mwanamke wake.